Lakini mwisho wa siku Bwana ajua. Unaweza ukaja kama hapa sasa hivi unahubiri, unafundisha, unafanya unavyofanya. Watu wakikuangalia wanasema, "Eh, ameokoka huyu." Lakini kumbe Bwana ajua. Unaweza kuwa unatoa mafungu ya 10 vizuri sana. Mchungaji akiangalia anasema, "Ah, sina mshirika pale." Lakini Bwana akiangalia yeye anasema, "Mimi najua walio wangu huyu." Usitafute kuonekana mwema au mtakatifu kwenye macho ya watu. Tafuta kuonekana mtakatifu kwenye macho ya Mungu. Hiyo ndio itakayokusaidia. Ukija humu ndani usije kujionesha kwa mchungaji, kwa wazee, sijui kwa katibu, sijui kwa washirika, usije kwa sababu hiyo. Njoo kwa sababu unakuja kumtafuta Mungu, unakuja kukutana na Mungu. Unakuja kanisani kwa sababu kwanza unatambua hii ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Sawa? Unakuja kanisani kwa sababu unajua hii ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo sasa unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, unaenda ukitarajia kukutana na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kumfanyia ibada huyo, sio mchungaji. Ibada unakuja kumfanyia Mungu, haumfanyii ibada mchungaji. Shida ni kwamba tunatafuta watu wengine. Tumeshamtoa Mungu kwenye sehemu yake ndani ya mioyo yetu, tumewaweka watu au vitu. Unakuja kanisani ili mchungaji akuone, ili fulani akuone. Unacheza sifa ili fulani akuone, fulani akuone, au ili wewe ujisikie vizuri. Ibada hatufanyi ili tuonekane na mtu. Ibada hatufanyi ili hata tujisikie sisi vizuri. Sio lengo. Lengo la kufanya ibada ni ili Mungu atuone, ni Mungu ajisikie vizuri. Hauji kujifurahisha wewe, hauji kujiburudisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hauji kujiburudisha wewe, hauji kujifurahisha wewe, hauji ili jirani yako akuone. Unakuja ibadani ili Mungu akuone. Unakuja ibadani ili Mungu afurahi. Unakuja ibadani ili kumburudisha Mungu. Sasa tulishaondoa hayo, sisi tumeweka watu na vitu. Ndio maana vile vitu visipokuwepo mtu muone kanisani. Kuna mtu anakuja kwa sababu kuna vyombo. Siku vyombo hamna, haji. Vyombo viko wapi? Vyombo vimeenda kwenye mkutano kule, kuna watu wameazima wanahubiria mkutano. Kwa hiyo Jumapili hatutakuwa na vyombo. Kutakuwa na vyombo. Nitakuja ile inayofuata. Huyo mtu anamfuata Mungu kanisani, anafuata vyombo. Mchungaji akisafiri naye anajipa likizo kwa muda. Anakuwa anapiga simu, eti hey, mama nani amesharudi mchungaji. Amesharudi. Kwa kesho atakuwepo eti. Atakuwepo, ndo namuona naye kanisani. Huyu anamfuata Mungu, anamfuata mchungaji. Ibada yake anamfanyia Mungu, anamfanyia mchungaji. Alafu nataka Bwana akilitoa kanisa lake na wewe akutwae. Uende wapi? Ukafanye nini? Kule tunaenda kumwabudu Mungu. Wewe Mungu humwabudu tangu huko huko. Unataka kwenda kufanya nini kule? Mungu hauendi kuanza kumwabudu mbinguni. Mungu unaanza kumwabudu hapa. Alipokuja kufa hapa. Yaani angekuwa anataka uanze kwenda kumwabudu kule mbinguni, angefia kule kule, apigwe msalabani kule kule, azikwe kule kule, kila kitu amalize kule kule. Lakini alikuja hapa. Kwa hiyo na wewe kama unataka kumuishia yeye,